Wajumbe 20 walioondolewa madarakani wa serikali ya Catalonia pamoja na wabunge wameanza kufika mbele ya mahakama za Uhispania katika mji mkuu Madrid kukabiliana na madai ya uasi, uchochezi na matumizi mabaya ya fedha kwa kujitangazia uhuru wa jimbo hilo. Waendesha mashtaka wamesema iwapo washtakiwa hao watakutwa na hatia, basi wanaweza kutumikia kifungo cha miaka 30 jela. Aliyekuwa rais wa jimbo hilo Carles Puigdemont, ambaye yuko Ubelgiji, pamoja na wajumbe wake wengine wanne wa baraza la zamani la mawaziri, amesema atapuuza waraka huo wa kumtaka afike mahakamani, hali ambayo inaweza kusababisha kutolewa waranti wa kukamatwa na ombi la kurejeshwa nchini humo. Kiongozi huyo amesema ataweza kufika mahakamani iwapo atahakikishiwa kuwa kesi hiyo itaendeshwa kwa kufuata misingi ya haki na demokrasia. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi amewataka watu kutogombana wakati akitembelea maeneo yaliyokumbwa na machafuko ya kikabila kwa mara ya kwanza tangu mamia kwa maelfu ya Waislamu wa Rohingya kuanza kuikimbia nchi hiyo, wakikimbia ukandamizaji wa kikatili wa jeshi la nchi hiyo. Maelfu ya Warohingya wanapita katika maeneo ya maji na miinuko katika kisiwa cha Mto Naf ili kufika katika nchi jirani ya Bangladesh, ambapo hapo jana zaidi ya Warohingya 4,000 wamevuka katika maeneo mbalimbali ya mto huo. Wakati huo huo, wakimbizi wa Rohingya waliopo katika kambi nchini Bangladesh wanahitaji mahitaji muhimu ya chakula, matibabu na maji safi, ambapo watoto na wanawake ndio waathirika wakubwa.